Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Once again, karibu kwenye habari za michezo wiki hii ambapo matukio mengi yametokea zaidi, lakini tunaanza na hila hapa ambapo tunafahamu kuwa kama klabu ya Young Africans ilikuwa ikiwahitaji wachezaji wawili wa AzamFC ambao ni Kipre Junior pamoja na James Akaminko, na Young Africans waliandika barua kwenda pale AzamFC kueleza kuwa wawaambie ni thamani gani wanauza wachezaji hao, na ikiwezekana waingie kwenye mazungumzo kwa ajili ya kuanza mazungumzo na klabu, alafu baadaye wafuatie kuzungumza na wachezaji husika. Sasa AzamFC walijibu barua ile na kusema kuwa watakuja kuwapa majibu pale watakapomaliza mchezo wao dhidi ya Mbeya City, ambapo walimaliza mchezo huo na AzamFC waliibuka na ushindi wa goli 6-1. Sasa baada ya hapo inasemekana kuwa AzamFC waliwaambia kuwa Young Africans ili kuweza kuwapata wale wachezaji wawili wanahitaji kutoa zaidi ya shilingi bilioni 1 za Kitanzania waweze kuwachukua James Akaminko pamoja na Kipre Junior. Sasa ikawa kama vile ni pesa ndefu zaidi na dili kama vile likawa limezimwa. Lakini siku ya jana afisa habari wa Young Africans Ali Shabani Kamwe kupitia ukurasa wake wa Instagram aliwauliza AzamFC akawaambia kwamba wauza ukwaju msijizime data, majibu yetu ya Akaminko na Kipre vipi? Lakini afisa habari wa AzamFC akaona sio kesi sio deni. Tunafahamu kuwa kwamba Ali Kamwe ametumia jina wauza ukwaju akimaanisha kwamba AzamFC ambalo ndo jina anapenda kulitumia hivi siku za hivi karibuni, na amekuwa akiwatania AzamFC kwamba wao ndo wauza ukwaju, kwa sababu tunafahamu kuwa Azam kwenye moja ya product ambazo anazitoa Azam kama kiwanda ni ukwaju. Sasa afisa habari wa AzamFC Zaka Zakazi akaja kumjibu Ali Kamwe kupitia ile ile post ambayo Ali Kamwe ameipost kwenye ukurasa wake wa Instagram, akamwambia kwamba mdogo wangu Ali Kamwe, majibu mbona tulishatoa. Tulisema tuko tayari kukutana na nyinyi kujadili hilo, lakini mnatakiwa kwanza mlipe pesa ya manunuzi ya Gadiel Michael ya mwaka 2017. Hatuwezi kuongea biashara mpya leo wakati bado mna deni la zamani. Lipeni kwanza lile deni, leteni hati ya benki kuthibitisha malipo ndipo tuongee. Na kusema kuwa kwamba Young Africans wanatakiwa kwanza walipe lile deni ambalo wanawadai kuanzia mwaka 2017. Tunafahamu kuwa AzamFC waliwauzia Young Africans Gadiel Michael Mbaga ambaye baadaye sasa alienda Simba Sport Club na hadi sasa Gadiel Michael anahudumu kwenye kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Sasa inasemekana kuwa kwamba Young Africans hawakulipa fedha hiyo. Hivyo AzamFC wanawaambia kwamba ili waweze kuwauzia kina Kipre Junior pamoja na James Akaminko ni kwanza Young Africans wanatakiwa kulipa lile deni la Gadiel Michael na kwenda na receipt ya benki kuonyesha kwamba tayari tumeshalipa lile deni la mwaka 2017, then tukae mezani tuzungumze kuhusiana na James Akaminko pamoja na Kipre Junior. Lakini Ali Kamwe akaona mbona hii sasa kama vile katopiga pabaya. Akaja kumjibu tena Zaka Zakazi akamwambia kwamba kusubiri mpaka mwaka 2024 tu mmeshindwa, ndio muweze kuvumilia deni la miaka yote hiyo. Leteni majibu msijizime data. Ongea na wakuu wako wewe, hujui. Zaka Zakazi akamwambia Ali Kamwe kwamba aongee na wakuu wake, hajui, kwa sababu Ali Kamwe amesema kwamba AzamFC wameshindwa kusubiri mpaka mwaka 2024 ambapo ndo mkataba wa Faisal Salum Feitoto ambaye anahusishwa kujiunga na AzamFC kukamilika waweze kumchukua kama free agent, lakini iweje deni la mwaka 2017 mpaka leo waweze kuvumilia? Lakini Zaka akamwambia kwamba aongee na wakuu wake, Ali Kamwe waulize kuhusiana na hilo deni la Gadiel Michael Mbaga. Sasa ukiangalia jambo ambalo linaendelea kati ya AzamFC pamoja na Young Africans ni kama vile utani, hasa kwa maafisa habari wao, lakini hata wanapokutana uwanjani mechi imekuwa ni ngumu. Dhahiri shari wanasema kwamba hii huenda ikawa inakuja kuchukua nguvu ya dabi kwa Tanzania kwa sababu imekuwa ni mechi ngumu ndani ya dakika 90. Ingawa AzamFC hawana mashabiki wengi kama Young Africans au na Simba, lakini imekuwa ni moja ya mechi ambazo zina msisimko mkubwa. Sasa watu mpaka sasa wanajiuliza, je, AzamFC wako tayari kuwaachia Kipre Junior pamoja na James Akaminko kwenda pale Young Africans? Na je, ni kweli Young Africans wako serious kwenye swala zima la kutaka kumnunua James Akaminko pamoja na Kipre Junior, au wanawabipu tu wanalambalamba AzamFC? Lakini swali jingine watu wanajiuliza, ni kweli AzamFC wamekamilisha usajili wa Faisal Salum Feitoto ambapo inasemekana kuwa amesaini mkataba wa miaka 3, lakini kwa mujibu wa maelezo ambayo yametolewa na TFF pamoja na kamati ya sheria na hadhi ya wachezaji inaeleza kuwa Faisal Salum bado ni mchezaji wa Young Africans kwa mujibu wa mkataba mpaka pale mkataba wake utakapomalizika mwaka 2024. Usisahau kusubscribe na kutana on post notification, lakini pia unaweza kutufuata kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Tunatumia Choice Sport. Mini Rider Game, The Last Defender, Scope Boy. That's my name. Till next time, bye bye.